Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na imekuwa hakuna namna kwa sababu ni matangazo ya moja kwa moja kocha Lee Clark, lakini kubwa zaidi ambalo amezungumza kwamba walipata tuwasema hali ambayo haikuwa ya usawa wakati wanafika airport, lakini wakati huo huo pia wakapata kitu kingine ambacho ni vipimo vya COVID-19. Wachezaji wake 8 walikutwa wako na virusi vya corona, hivyo hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imefanya kikosi chake kiyumbe. Lakini si hivyo tu, wakaeleza kwa upande wa mbinu za uwanjani wachezaji walikuwa sawa kimsingi, licha ya kwamba kuna wachezaji wengine ambao ilibidi waingize kwenye mfumo kwa haraka haraka kutokana na hawakuwa katika mipango yake, lakini kiukweli kwamba yeye anaona kikosi chake kimecheza vizuri tu. Mbali na hapo, akaeleza matokeo au hali ya kundi lenyewe na matokeo ambayo tayari AS Vita wamepata. Ahly akasema kikosi chake kwenye mchezo ujao endapo hakitapata matatizo, ye ameita kama ametumia lugha ambayo kama hakita unasemaje, hakita zodolewa zodolewa au kutiliwa, utumie lugha gani hasa, sabotage, yani ni hali fulani ya kuingiliwa kwenye kikosi. Bila shaka yote alikuwa anajaribu kutuma ujumbe mwingine kuhusiana na COVID-19.
Akizungumza sabotage anazungumza lugha ambayo si sahihi. Kushauri wanaoshughulika na masuala ya kuweza kuwapima wachezaji afya zao ni madaktari ambao wako chini ya CAF. Ukisema sabotage, labda angekuwa daktari wa Tanzania amewapima na kusema kwamba wagonjwa, tungesema sabotage, lakini madaktari waliokuja ni official na ni madaktari ambao wanatoka kwa waandaaji wa mashindano CAF.
Na pamoja
Kwa hiyo sabotage inatoka wapi sasa hapo?
naam, na hiyo ndio tuhuma ambazo amezidi kuzishusha. Anasema kikosi chake endapo kisipofanyiwa hivyo basi, kwa hiyo
Alafu yeye ni mgeni. Yeye ni mgeni katika mashindano ya Gilbert. Yeye ndo kwanza anaishika timu ya ALMERRIKH kwa mara ya kwanza. Nadhani ndio timu yake ya kwanza kwa Afrika. Kwa hiyo hata hao ALMERRIKH walivyocheza kwao walipata watu wachezaji ambao hawakucheza kwa ajili ya corona.
naam,
Kwa hiyo hasa na kwao walijihujumu wenyewe. Kwa hiyo ni yeye anatakiwa sasa kwanza ajifunze masuala ya soka la Afrika, ajifunze masuala ya sheria za CAF, alafu baadaye awe na cha kusema.
sasa
Lakini kwa sasa vitu vingi inaonekana bado hajavijua, hajalijua vizuri soka la Afrika, hajajua CAF ni nini, CAF inafanya nini kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anatakiwa aleni kwanza, alafu baadaye ndio awe mzuri kwenye soka la Afrika.
Sawa, hayo ni ya Jafari Maganga, lakini tulikuwa tunajaribu kuelezea kile ambacho kocha mwenyewe amesema, licha ya kwamba anasema kwamba bado anaona nafasi kwenye michezo ijayo ambayo inafuata. Na kwa sasa acha turejee tena kwa Ramadhan Goda kwa sababu yupo na Gharib Mzinga pale na sisi hapa kwa pamoja tuendelee kuchambua huu mchezo na baadaye tutahamia kwenye mchezo mwingine. Kumbuka kwamba kesho Namungo wanawaalika Pyramids kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, moja kati ya mchezo muhimu mwingine tena kwa wawakilishi wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho. Ngoda, umewasikia makocha wote wawili wakieleza mitazamo yao, Gomez lakini na aliyemalizia hapo Lee Clark na yeye mwenyewe akishusha lawama zake na akisema kikosi chake kilikuwa sawa tu. Vipi mtazamo wenu hapo, unaeleza vipi hasa?
Kikweli hakuna kitu ambacho kimeshangaza. Kila mmoja amezungumza kile ambacho anaamini kimemfanya apate matokeo aliyoyapata, na Gomes da Rosa amezungumza kile ambacho anaamini kimempa mafanikio ya kupata ushindi na alama tatu, lakini pia kumaliza mchezo bila kuruhusu bao kama alivyocheza katika michezo mingine mitatu kwenye ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Kwa hiyo na Clark naye pia amezungumza kile ambacho anaamini kimemfanya leo hii aanguke na kufungwa mabao 3-0 na Simba. Kwa hiyo yote kwa yote, kila mmoja anasalia na kile ambacho anakiamini kabla ya mchezo na baada ya matokeo kupatikana. Kwa hiyo tuendelee kuyaamini hayo ambayo ameyazungumza makocha, lakini sisi tuendelee na kuangalia kile ambacho mashabiki wa Simba wanakiamini baada ya mchezo huu kuweza kumalizika. Bado nina mashabiki wa Simba ambao wako hapa kabla ya kuja kuzungumza kiufundi na Gharibu Mzinga. E bwana, mambo vipi?
Poa, mambo vipi Ngoda?
Fresh, uko vizuri?
Ah, mimi nipo poa, sijui wewe.
E bwana, hebu Watanzania wakujue.
Ah, bana naitwa Tarik Hashimu au Tarik Toja hivyo. Napenda kwanza nasema kitu kimoja, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi 3. Timu imecheza vizuri, tumeiona imefanyaje, inatupa furaha timu yetu, tunaweza kusema hivyo, lakini vile vile tunaweza kusema kitu kimoja, yani kwa hatua inafikia, nadhani baada ya mechi ijayo kucheza na Vita inayofuata mechi na Waarabu kule kwao, Simba Queen wajiandae, maana tutakuwa shafuzu.
Simba Queen wajiandae waende, maanake hatutakuwa tuna namna. Simba Queen nao waonyeshe kwamba Simba sio Simba kwamba wanaume tu wanafanya kitu fulani, na Simba Queen waende kule, maanake tutakuwa tushafuzwa, tuna namna kwa namna moja au nyingine. Lakini vile vile niko naomba chama cha mpira kama kinawezekana watuletee timu kubwa, hata Man City tucheze nao, maana ndo wenzetu kidogo.
Bwana, umesikia hiyo jeuri ya mashabiki wa Simba, lakini yuko Mzaramu wa Simba hapa naye pia, hebu ngoja atie maneno kidogo. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Hii ya leo tunahitaji.
Hii ya leo kawaida tunasema hakuna kukaja kuisalimiana kubuja kitali. Hapa nyumbani wakija na nguo zao wanaondoka uchi. Hey.
Bwana, mnaamini kabisa kwamba hizi tatu zimewastahili au kuna mzigo mkubwa uliowastahili zaidi?
Hizi tatu kwa wao jinsi CAF walivyosema kwamba tusiingie uwanjani waingie mashabiki wadogo, zimestahili kwa sababu tungeingia ilikuwa leo kuna sita. Tungekuwa na msingi mkubwa wa magoli kwa sababu hadi sasa hivi tuna goli 5 alafu hatujafungwa. Tukiwaangalia ndugu zetu AS Vita ambayo wanajipapatua kutaka na wao kuingia kwenye kundi, huko ndugu yetu Kanga imemdondoka, wamefungwa. Ina maana wamefungwa 3. Wao sasa wanakuwa na deni la goli 2, lakini sisi tunakuwa na msingi wa magoli 5. Ina maana 95% kwamba sisi tayari kwenye kundi tutakuwa tushaingia hatua ya robo finali. Ina maana AS Vita akija hapa tutampiga tu. Ina maana itokee atupige, basi atakuwa hawezi kutupiga sisi 5-4.
Kwa hiyo uhakika wa robo finali.
Uhakika upo 95% kwamba tushaingia, lakini hatubweteki. Kwa hiyo tunahitaji sisi tumalize na pointi 16. Tunakuja tunampiga AS Vita hapa, alafu tunashangaza ulimwengu, tunaenda kumpiga huyo wanayosema mkali nyumbani kwake. Al Ahly atalala na viatu nyumbani kwake.
Bwana, sawa, ngoja tusubiri tuone.
Haya, asante sana.
Bwana, moja kati ya ahadi ambazo nilipewa na Chiba ni kwamba baada ya mchezo nimtafute, na ahadi ni deni.
Naam.
Nimemtafuta Chiba na nimekutana naye hapa.
Unajua Ngoda, unajua pamoja na yote, wakati tunazungumza na mashabiki, lakini acha tuwakumbushe kwamba moja kati ya swala kubwa ambalo wanataka kulifahamu kwamba Aishi Manula anafikisha clean sheet yake ya 4 mfululizo katika michuano hii mikubwa.
Naam. Ndio Gilbert. Ndio.
Kwa hiyo na yenyewe pia hiyo ni moja ya watu hapo wao wanajua hizo taarifa na kuwauliza wanaisemaje hili.
Ndio. Bwana, Chiba, kwanza tuanze na jinsi ambavyo umeyapokea matokeo haya ya ushindi wa magoli 3 dhidi ya ALMERRIKH.
Nadhani mwanzo mliniita pale, nilikuwa nimekaa pale natunga sheria zangu, nikasema magoli mangapi? 3-0. Na nikakwambia sisi hatucheleweshi hitima kwa ajili ya limao na mwalikiburi uzekee nyumbani. Mimi ndo Chiba Faxi Ulasa kutoka Sembeti Mwenge, kwa baba yangu Ulasa 101.
Bwana, sasa mnawaambiaje mashabiki, lakini pia mnatoa ujumbe gani kwa ushindi huu wa magoli 3, lakini pia timu haijaruhusu goli mpaka sasa?
Again?
Huu ni ujumbe gani mnatoa? Timu imeshinda goli 3 leo hii, lakini pia haijaruhusu goli katika hatua ya makundi katika michezo minne ambayo imecheza.
Watakula walikopeleka mboga. Yaani sisi hatumuogope mtu yoyote sasa hivi. Hata kija Barcelona, hata kija Real Madrid. Sawa? Timu yote sisi uoga tushatoa. Sisi sasa hivi watu wa kusonga mbele tu yani.
Bwana, hongera.
Nilikueleza lakini nikakwambia nitafute na si umeniona?
Na nimekutafuta.
Si umeniona?